Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Tanasha Donna Oketch. Baada ya Tanasha bwana, kuna picha hapa kwa imepostiwa Snapchat na Tanasha na wadaku wa mambo bwana wakaileta huku na kuanza kuidiscuss. Yuko huko Belgium na hapa anasema hiyo picha hana makeup wala nini. Yupo yeye kama yeye. Watu bwana wameanza kumsema Tanasha kwamba alikuwa na midomo mizuri tu, lakini ndo hivyo kajiharibu. Alikuwa na midomo mizuri tu, lakini ndo hivyo kajiharibu mwenyewe. Wengine wanasema kwamba labda alitaka kuwa kama Diamond, wengine wanasema kwamba ni nani ambaye alimshauri kwa sababu alimdanganya. Unaona bwana, nani ambaye alimshauri kwa sababu ni alimdanganya Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba hilo domo halimpendezi, bora angebaki na midomo yake tu ya mwanzo. Unaona bwana, so tunasema kwamba ndo hivyo, bora angebaki na ule mdomo wake tu wa mwanzo, kwa sababu huu hata haumpendezi kabisa. Akasema kwamba makeup bado anayo. Anasema kwamba juu midomo sio yako ya kuzaliwa. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha asiseme hana makeup. Makeup bado anayo kwa sababu mdomo wake ambao yuko nao sio wa kwake wa kuzaliwa. Au akaja akasema pia kwamba the lips nai. Huyu akasema kwamba midomo ovyo kaharibu mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba huo mdomo kaandika tusi sana huyo. Kwa sababu kwamba domo sasa jamani, kwa sababu kwamba domo, kwa sababu kwamba sasa domo kubwa, macho madogo, si bora ungepasua macho yawe makubwa, vimacho kama maharage bwana, alafu nakuwa na domo kubwa. So hapa anasema eti bora angepasua macho akawa makubwa, kwa sababu macho kama viharage alafu domo ni kubwa. Huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha jamani, wewe ni mrembo sana, kwa nini umejaribu kutengeneza huo mdomo wako? Anasema kwamba jamani, hebu kaurudishe uwe kama zamani Tanasha, please. Hao ni mashabiki kindakindaki ambao wanampenda na kumuelewa Tanasha. Wanamwambia kwamba mdomo wako mama la mama sio poa, nenda kabadilishe, uwe na mdomo wako kama wa zamani. Au yakaja akasema kwamba mdomo tu ndo umefanyiwa makeup. Yakaja akasema kwamba nimeshtuka. Akasema kwamba fyo, apakage tu makeup. Kwa sababu kwamba mdomo jamani, dada alikuwa ni mzuri huyo, sijui nani alimshauri. Kwa sababu kwamba domo limeumuka kama mandazi ya Baharesa ka. Sasa kwamba mdomo kama jipu. Kwa sababu kwamba nilikuwa nampenda huyu dada ila akajaribu tu huo mdomo wake. So unaweza kuona comment za watu nyingi wanamwambia Tanasha Donna Oketch kwamba karibu mdomo wake. Kwamba bora tu angebaki na mdomo wake wa zamani, lakini kwa sasa ameharibika sana. Kwa sababu kwamba nilikuwa nampenda huyu mdada lakini kajiharibu mno. Sasa kwamba amekuwa mbaya mbona. Kwa sababu kwamba hilo domo kama, kwa sababu kwamba mdomo kama haya bwana, eti deshi iliyopakiwa mkongomani. Kwa sababu kwamba kiukweli kajaribu sana, sijapenda walai. Kwa sababu kwamba anatia kinyaa hiyo midomo yake. Kwa sababu kwamba hilo domo baya. Yakasa kwamba midomo na masikio haviendani. Sura kama analia. Yasa kwamba kapaka lipshine, kapaka wanja, kapaka poda, kavaa wigi, alafu anajidai eti hana makeup of you. Kwa sababu kwamba nani alimshauri mdomo jamani? Kwa sababu kwamba domo kaliharibu, kwa sababu kwamba imeharibika kabisa huo mdomo wake. So by the way, huyu hapa anasema kapaka lip shine, kapaka wanja, kapaka poda, bado anajidai eti hana makeup. Wakati hivyo vitu vyote vinaweza vikabadilisha sura yako. Kwa sababu kwamba enyewe kazi ya binadamu kwamba enyewe kazi ya binadamu huharibu kazi ya Mungu. Kwamba bwana siku zote kazi ya binadamu, madaktari hufanya upasuaji sijui na nini, siku zote Lazima kazi ya Mungu iharibike. Huo mdomo hivi hana uwezekano wa kurudisha. Sasa kwamba kaijaribu sana, kwamba kajaribu sana huyu dada alikuwa ni mzuri sana. Kasa kwamba yani watu bwana wanapenda Mondi mpaka wanampenda Mondi mpaka kwamba wanampenda Mondi mpaka wanajiedit mdomo jamani. Hajajiedit by the way, kafanya akaweka lip fillers. Kwa sababu kwamba hilo domo la Diamond kabisa. Kwa sababu kwamba nani alimdanganya kuhusu kuongeza mdomo watoto wa mwaka 2000. Sasa kwamba why she did that to herself honestly. Kwa sababu kwamba domo kama, kwa sababu kwamba domo kama domo, kwa sababu kwamba domo limekwiva, kwa sababu kwamba domo kama chaijaba, kwa sababu kwamba domo shida. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba na hilo domo vipi tena? Huyu akaja akasema ila mbona kama wamegombana na mzazi mwenzake Nasibu. Hajamuishi hata Tiffah happy birthday, na siku hizi haendi kwa bibi. Nasibu Junior alimuishi bwana Tiffah happy birthday. Alimuishi Tiffah happy birthday na niliwaletea pia hiyo taarifa. Lakini Tanasha hakumuishi, Nasibu Junior hakumuishi Dylan happy birthday. Kwa sababu kwamba mdomo sasa, kwa sababu kwamba mdomo jamani, kwa sababu kwamba sasa hiyo alopaka ni nini hapo? Kwa sababu kwamba bora hata angepaka hiyo makeup aisee. Kwa sababu kwamba bora mimi aisee, mdomo ndo ameuharibu kabisa mwenyewe. Sasa kwamba kafanana na Dynamo. Na huyu akasema kwamba domo kama sasa kwamba karibu midomo yake jamani. Sasa kwamba wangempunguza masikio kwamba wangempunguza masikio basi huko kwenye surgery. Kwa sababu kwamba mdomo kama zile ndege zenye usukumani zinaitwaga hungwe. Huyu akaja akasema kwamba big lips. Kwa sababu kwamba siku hizi ana damshi. Kwa sababu kwamba hile huo mdomo jamani wa Tanasha. Huyu hapa akaja akasema kwamba sema mdomo kafanana na nguruwe. Sasa kwamba Watanzania bila nyie hakuna mahali nafika. Njooni mnichangie, okay. Kwa sababu kwamba na hilo domo lake vipi tena? Kwa sababu kwamba domo kama kisigino. Kwa sababu kwamba kuna shida kwani? Kwa sababu kwamba mdomo wa Tanasha bwana akacheka. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mouth hiyo. Huyu akaja akasema hey God, this girl looks so stupid, like who lied to her that this is beautiful. Anasema really, really sad. So huyu hapa anasema kwamba Mungu, Mungu, huyu mwanamke anaonekana mpumbavu. Nani ambaye alimdanganya kwamba bwana akiweka hivyo mdomo wake ukawa hivyo basi ataonekana vyema. Sasa kwamba ewa mwacheni jamani, kwa sababu kwamba maji alibi hiyo midomo hadi kawa mbaya. Yeah. Lakini akaonyesha kwamba kajaribu huyo hizo midomo mpaka kawa mbaya.